Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Tupo tena katika masuala yetu yale ya pete. Hapo tunapotazama hapo kuna pete nyingi sana hapo ambazo zimemwagwa hapo, lakini ni kwa picha ba nusu tu. Lakini pia kuna pete ambazo ni hizi ambazo unaziona hapa. Pete ambazo zinaongoza kwenye mvuto, pete zinazoongoza pia kwenye mambo ya kibiashara na mambo kadhalika. Na pete ambazo unaiona nyekundu, kijani pia ni pete ambazo ziko special kwa ajili ya mvuto, na ndio maana tukitengenezea watu tunatambia watafute pete ambayo ina kito chekundu ama blue bahari ama kijani na pia ama nyeupe, kwa sababu nyeupe pia nayo imedondoka katika mvuto. Lakini ukiachia hapo, kuna pete ambazo mara kwanza ambazo tumeziona pale na nyingine tena tutaona ambazo ni nyeusi, lakini zile nyeusi zinahusika pia kwenye mvuto, lakini huwa ni upande wa kimizimu. Pete nyekundu nimeelezea mno, na pia kuna video ambazo zimepita ambazo nimeelezea kuhusu pete ambayo ina kito chekundu. Asilimia kubwa nataka nizungumze hichi. Hakika pete zimekuwa ni sehemu ya msaada mkubwa kwa watu. Wale wasiofahamu wanabaki kutahamaki tu na kusema yale ambayo wao wanayaona ni sahihi kuyazungumza yasiyokuwa na uhakika. Pete zimekuwa na mvuto kwa sababu kwa wale watu ambao tumejaliwa karama na Mwenyezi Mungu kushika pete na kuizungumzia na pia ukitengeneza na madawa ya mvuto kuwa ya mvuto. Lakini ukiachia hapo, kuna watu wanatengeneza pete ambazo ni za kafara, pete ambazo mpaka umwage damu ndipo upate pesa. Lakini pete ambazo ninatengeneza mimi Sharifu Ramadhani ni pete ambazo ziko special kwa ajili ya mvuto, ziko special kwa sababu ya mvuto tu, na zimetengenezwa na madawa mbalimbali ya mvuto, madawa ambayo ni ya unga mchanganyo na pia na mafuta ya Kiarabu. Ya pete hizi na pia zikanuniwa maneno na pia zikachomea ubani ambayo ni moshi ubani na kupiga katika pete na pia na moshi wa udi, udi ambazo ni marashi mazuri yenye kunukia. Na pia zikawashiwa na mishumaa na pia zikazungumziwa maneno ambayo yule anayehitaji iwe. Ndio maana pete zinakuwa hivi, na watoa watu wasiwe na imani potofu na kupotosha wenzao. Mimi ni haya tu, usisahau kusubscribe.